Dada, kuna sana jilalamisha, najua mimi nitabaki kuwa mchepuko miaka yote, mimi nilikosea kukuachia mara ya kwanza eh. Najua mimi huwezi kunioa na haiwezi kutokea. Baba anajibu, mbona nakupa unachokitaka eh? Nakupa muda, nakupa nilicho nacho, na share nawe kila kitu. Tuna katoto kadogo kabinti kazuri karembo, what else do you want? Mimi niko na wake zangu wote wawili, sema huyu ndo nimehalalisha wewe kwako, lakini haibadilishi. Sio rahisi na unalala mwenyewe usiku, sio rahisi. Unalala mke wako, sio rahisi. Mimi nafanya tuwezi, hauwezi kutufananisha, tuko tofauti. Na ni kweli mwali, hapo hakukosea. Hey, hey. Yule analala ndani, ndugu yangu, we tulia tulia mwali utalala kwenye loji mpaka ufanane na hivyo vyumba vyako mwali, tulia hapo hapo. Mungu atakupa wako, sio mpaka uharibu ya mwenzio jamani. Kwani usikie uchungu? Imagine angekuwa anakufanyia hivyo kama wewe unavyomfanyia, ungejisikia vizuri? Shoga yangu, ndugu yangu alichanganyikiwa, akuweza tena mwali, ujike ulikatika mwali. Nilipigiwa simu kama kichaa, nilikuwa na shauri mtu, niambiwa acha Vivi, acha nitakufa. Mimi tena kusikia kufa eh. Mwali, what's up? What's popping on? What is going on? What happened? Vivi, I cannot even stand hapa, nimekaa mwili unatetemeka, I'm shaking all over. Please, I want you to help me. Tell me exactly what happened. Akaanza kuniambia, my dear, mi mwenyewe I was shocked. Baada ya hapo mwali nikajivika pap ujasiri kama simba jike, fanya kama unaniona, naingia vitani mwali, itajulikana huko huko ndugu yangu, natoboa sitoboi. Maadamu njia inatoka, ah, tutatoka tutatoka tu, si barabarani tunafika kwa njia eh. Mwali tulia, tutafikaje? Mungu anajua. Nikaambia mwali, umesha apply rule number one? Akamali akaniambia ndio Vivi, lakini nikaambia reapply, reapply it. I want you to look very very normal, usishtue adui. Nyata mwali, cheka panapobidi, kumbatia panapobidi, toa kibaroji panapobidi mwali, kiss panapobidi mwali, deka panapobidi, show tumeua. Ila ukionyesha tofauti yoyote mwali, tunaishia hapa hapa hapa. Mwali akafanya kama alivyosema, ngamba sasa, ili kunionyesha kama umefanya vizuri, anza kuomba outing. Nakupa kama wiki ya kuomba outing. Wakati huo mwali unatafuta pale loji ilipo, maanake ndo anapolalaga pale e, ndo napa shida napo mimi ndipo ninapopataka, napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu. Ai, mwali tukatolewa auti ya kwanza, ya pili, yule bwana hajui chochote, tukapajua pale wanapolalaga, basi imetosha. Tukakaa chini tukasukuti, tunafanya nini? Huyu bwana hajabadilika, anatupenda vile vile, tunatimiziwa mahitaji yetu vile vile, prioritize, tuna prioritiziwa vile vile. Sisi ndo wa kwanza kwenye kila jambo, hakuna asiyejua, hadi machizi baba yao anaelewa. Kwa hiyo na kulivumbua hili jambo, kulireveal, inabidi tu reveal in way ambayo tutatunza heshima ya Bwana. Nimesema brandi ya ule bwana, heshima ya ule bwana, wewe ndio una jukumu ya kuilinda. Habari ya kupigishana makelele, kufumaniana ishapitwa na wakati. Nikamwambia katika ile loji tutampata mtu ambaye tutamudu, tafuta mhudumu mmoja ambaye tunamuweza. Shoga yetu kweli akaenda pale, kajibanza alivyojibanza, kapata alivyopata, tukampata mtu mmoja, tukamkalisha chini, tukamwambia bwana, nisikilize, hapa tuna kiasi fulani, hatukutaja hela ndogo mwali, lazima utoboke. E, kizuri kina gharama. Tukaambia bwana, sikiliza, tunataka tufanye hivi, hatutaki kufanya ugomvi. Huyo unayemuona pale kila siku anayekujaga ni mume wetu. Mhm. Hatutaki kufumania, tunataka kufanya kazi hii moja. Yule bwana umwambie hivi, yaani kama unamshtua, unamuita, unaambia baba, kila siku unavyokuja kuna gari inakujaga inapaki pale, huko ndani kuna mdada, na mara nyingi akijaga hapa anakuulizia, ananiulizia mimi. Sasa mi naogopa jambo lisije likakukuta baya. Dada eh, yukoje? Yuko hivi na hivi na hivi. Gari yake ikoje? Gari yake hii hapa, plate number hizi hapa. Mungu wangu, ameanza hapo kuja lini? Siku nyingi.
Nikasema nikwambie usiku, jamani, jambo baya hili, nimeona nikwambie tu baba, kama nimekosea nisamee. Ah, hujakosea kabisa, hujakosea kabisa. Tukatumiwa message tayari, deal done, kwa sababu tulimwambia siku unaofanya hivyo, siku akija kabla hujafanya tuambie. Kwa hiyo tulipata habari alivyofika na tukapata habari ambapo ameshaambiwa. Sijui umenielewa. Mchezo ndipo ulipoanzia hapo. Kumbuka bwana ameaga, anaenda safari ya kikazi. Tumetuma ujumbe kwamba pale tunapajua. Safari kwa inaendeka, haiwezi kuendeka. Flat tire. Aha. Bwana karudi nyumbani mapema sana jamani, kama kuku wangu hawa, mapema sana yuko ndani. Baba, kulikoni? Safi. Mbona umerudi saa hizi? Ulisema unasafiri wewe? Ah, yani mke wangu vitu vimetokea vingi vingi tu. Uko sawa? Mimi niko sawa, hamna shida kabisa kabisa. Kama kuna jambo hata uniambia mke wangu, naomba uniambie. Hapana, mimi sitakwambia kitu chochote. Nikuandalie nini? Ah, si vitu gani vitu gani. Ile siku ikapita, wakalala. Bwana yule hakukumbatia mke wake, bwana yule hakucheka, bwana hakulala, alikuwa anahangaika, anajigeuza kila saa kama samaki bonyi kaangu hapa. Bwana kama wewe vipi, mbona ulali mme wangu? Baby, what is wrong? Ah, I think I have a lot in my mind. Share with me. Ah, amna, usijali mke wangu. Sasa basi tulia, au ukihangaika mimi nakuwa silali. Kesho ikafika, anamwangalia tu wife, unataka kuniambia kitu? Baba, kitu gani jamani? Mimi nakwambiaga kila kitu mume wangu, hakuna ninachokuficha. Kama wewe sasa unacho ambacho umenificha, sasa naomba uniambie. Ah, amna. Basi baba yangu, kazi njema. Bwana akaondoka. Jioni baba alikuja na maua kama tena anafuga nyuki. Jamani, utaniletea nyuki ndani? Mbona maua mengi haya baba? Mke wangu, ili jambo umelijua kuanzia lini? Jambo gani? Jambo gani bwana? Be specific. Nimeambiwa unakujaga sehemu fulani kuniulizia. Ah, nani amekwambia? Yule kijana eh? Eh. Napajua mume wangu, sio leo, sio jana, amechelewa kukufikishia habari. Kwangu mimi hainisumbui, kwani nimebadilika? Eh. Wewe hujawahi kunibadilikia na mimi sijawahi kubadilika. Sema tu nilikuwa najiuliza, mwanadamu ni mtu wa aina gani? Wewe ni mwanadamu wa aina gani ambapo unaweza ukanionyesha mimi mapenzi na bado ukaenda kuzaa nje? Wewe ni mwanadamu wa aina gani? Nimeumia sana sana, lakini sikuchukia. Naomba nikuombe jambo, endelea na huo uhusiano. Ukishaona umetosheka kabisa huko nje, mimi niko hapa, utanirudia. Siendi mahali, siendi popote, niko hapa na kusubiria kama ulivyonisubiria miaka yote hiyo. Mimi sina mtoto, ukaamua kwenda kupata mtoto huko nje. Nashukuru hujawahi kunionyesha kitu kibaya wala kunisema vibaya popote pale, na mimi nitakusubiri, nitakusubiria mume wangu. Yawezekana ulikosa uvumilivu wa kunivumilia, niko hapa, nitakusubiri. Yule bwana, yule bwana mke wangu, waifu, umeongea maneno machungu sana waifu. Nisamehe mama, nisamehe mke wangu mimi. Wewe ni mwanamke ambaye sijaona kama wewe mke wangu. Naomba unisamehe mimi, sitoendelea naye. Nampigia simu hapa, sitoendelea naye mke wangu. Leo umeongea maneno machungu mke wangu, nakuomba mke wangu, wife waifu, waifu, sikiliza waifu, nikwambie waifu, naomba usini, unaniadhibu mama, unaniadhibu waifu, sijui nikufanyie nini usahau hichi kitu kinaniuma sana tangu nimejua, unajua sijatulia waifu, mimi sijatulia waifu, naomba unisamehe. Akaambia hapana, wewe umenivumilia sana sana, na mimi niko tayari kukuvumilia. Unajua Hakuna kitu kizuri kama kuhandle vitu kwa akili kubwa. Ishu ilikuwa mbaya, na pengine dada ameumia zaidi ya mkaka, lakini hakutaka maumivu yake yaharibu ndoa. Mi na yeye tunaongea tu hapa kwa sababu hatupo kwenye situation. Situation ni kubwa sana, kubwa mno, lakini alivumilia na ameihandle vizuri. Yule dada tukaanza kuwa marafiki. Kuna daktari mmoja mimi nilikuwa namjua, nitamtaja tu. Tukaanza kumuona, akaomba vipimo, tukaona ni daktari wa Muhimbili tawi la Mloganzila. Nikapewaga namba na mtu, nikaenda nikamuona. Kweli akaanza vipimo yule dada na nini, ameconceive. Tunamshukuru Mungu. Daktari anaitwa Festido, anapatikana pale Mloganzila. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake jamani, na ujauzito. Ile mama, Mungu ambariki sana, yani ambariki sana Bwana Mungu ana watu bwana. Hata ukimwangalia hivi huwezi kuzania zania kama anaweza kufanya mambo kama haya. Yani kama unasikia video yangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Alipokea shoga yetu, kumbuka ni alikaa muda mrefu hivyo bila kupata, akampokea shoga yetu, akafanya naye vipimo, akamwelekeza vya kufanya. Jamani, pia msidharau nchini kwetu huku kuna madaktari jamani, Mungu anawatumia. Mi naamini ni Mungu anawatumia. Anaitwa Dr. Festido. Kama una shida kama hiyo, unaweza ukaenda pale. Kizuri kula na ndugu yako. Mimi sio mchoyo jamani, nafahamu hili jambo linaumiza wengi. Namba zake hizo hapo, unaweza kumpigia. Kumbuka, wakati wa mapambano ya kuiokoa ndoa, hakikisha una maintain amani ya hiyo ndoa, maanake kuna maisha mengine baada ya hayo mapambano, kwa sababu unaweza ukapambana kweli ukashinda. Je, amani bado ipo? Furaha bado ipo? Kwa sababu huku ndani mapambano yanaendelea, kwa sababu shengesha zipo. Kwa wakati unapambana mwali, kumbuka ku maintain peace ya ndoa. Ndio maana nasema inatakiwa tutumie akili kubwa sana kwenye kuhandle hizi situation. Call Mcviva. Till next time. Bye bye.